Lakini namba mbili tukasema kuna nguvu ambazo tunatakiwa tuvae kama vazi, mtu anapovaa vazi. Unajua vazi la mwanajeshi ni nguvu yake kwenye kazi. Hivi naeleweka? Yaani mwanajeshi ili afanye kazi yake ya kijeshi anavaa mavazi ya nini? Ya kijeshi. Kofia yake, ndio Biblia inasema usiipokeeni chapeo ya wokovu, kuna mavazi ya kivita yapo. Anavaa mavazi yale ya kijeshi anaenda. Trafiki naye anavaa mavazi yake yale meupe, kofia yake. Yaani ukimuona tu ni trafiki ile tu ameonekana kule, madereva wanafahamu, unaweza ukatafuta njia ya kupita. Hello. Ila ashukuriwe Mungu, jana nimeshikwa na trafiki na fire extinguisher yangu ilikuwa imeisha muda wake, wakaniambia leseni sikuwapa, lakini wakataka lazima waandike fine. Namshukuru Mungu, badala ya wao kunitoza fine waliniungisha kalenda mbili. Haleluya. Maana walipoangalia wasema, Shirima, naona kuna kalenda, nipe kalenda mbili hapo. Afu aniuliza zinauzwa? Nikamwambia ndio. Shilingi ngapi? 5,000. Akasema basi, anaambia mwenzake hela iko wapi? Mwenzake akatoa 10,000, akamwambia lipia zote. Kwa hiyo badala ya mimi kutozwa faini nikawapiga faini ya kununua kalenda ya muda ulionisimamisha. Haleluya. Yesu asifiwe. Lakini ninachotaka kusema, akisimama tu pale kuna vazi amevaa, na si watu wa Mungu, ili tushinde lazima tuvae nguvu. Na 2024 tutavaa nguvu, tutatembea na nguvu za Mungu. Sema amina kubwa. Mavazi yako, sikia, Daudi alipokuwa anaenda kupigana, mavazi ya kibinadamu hayakuwa yanamsaidia kusimama tena, alionekana mazito, hayamstahimili. Daudi alikuwa amevaa nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zikamwangusha Goliati. Hakuna Goliati atakayesalia kwenye maisha yako. Ukivaa nguvu ya Mungu lazima kieleweke. Haleluya, haleluya. Naomba niseme kidogo nguvu ni nini, kwa sababu niko tunakwenda kuelekea na tutatembea na hilo neno la kuvaa nguvu, na wiki hii utaona moto unawaka hapa. Haleluya, haleluya. Wiki hii utaona moto ukiwaka. Sawa, nguvu maana yake mkono wa Mungu. Kwa hiyo ninapovaa nguvu maana yake nimeuvaa mkono wa Mungu mahali ninapoenda kupambana. Nguvu maana yake nini? Kidole cha Mungu. Biblia inasema nikitoa pepo kwa kidole cha Mungu. Najua kutoa pepo ni vita. Yesu anasema nikitoa pepo kwa kidole cha Mungu, ufalme umefikiria. Nguvu maana yake Roho Mtakatifu. Anasema nikitoa pepo kwa Roho Mtakatifu. Nguvu. Nguvu maana yake utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu nini? Utukufu wa Mungu maana yake kujulikana, kujifunua kwa Mungu. Kujulikana kwa Mungu. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haya, unaposema pia nguvu ya Mungu unaweza kusema uwezo. Okay. Kuna tofauti katika kubeba mambo. Sikia vizuri. Kuna tofauti katika kuhimili mambo. Kama unajaribu, ni kawaida ya binadamu kujaribiwa. Kama una vita, ni kawaida ya binadamu kuwa na vita. Tuliookoka lazima upite. Lakini inawezekana mwenye jaribu dogo likamzamisha, mwenye jaribu kubwa akavuka. Tofauti iko hapa. Jaribu ni hilo hilo, ila nguvu ya kutembea kwenye jaribu zinatofautiana. Hello. Naelewa nachosema? Okay, hebu ngoja nichukue, naomba nitoe kazi kidogo.
Leta hicho chombo cha sadaka, hicho kipya hicho. Naomba niletee hapa. Hebu tuseme jaribu hili ni la Shirima na la Josefu. Tamsimamisha mtu kwa mfano wa hiki chombo kikae hapa. Kikae hapa. Hawa wote naomba njoo. Njoo. Hebu beba hiki. Haya. Hebu njoo mzee wangu. Njoo tu, wewe njoo, njoo, njoo. Huyu kwake imekuwa na wewe kubeba. Beba tena. Ndivyo tulivyo kwenye neema hii ya wokovu. Ili jaribu linafanana kwa huyu na huyu, jaribu ni moja kabisa. Lote wanataka kubeba hiki. Huyu ameweza, huyu hajaweza. Sababu ni nini? Nguvu zina tofautiana. Hakuna jaribu lililo nje ya uwezo wako. Kila jaribu analopata mtu kwenye Wakorintho anasema 10:13. 13:10 anasema hivi, jaribu halikuwapata lililo juu ya uwezo wenu, na Mungu atafanya mlango. Sasa huyu ili aje abebe anahitaji kuongezeka nguvu. Wale wengine ambao wanaopiganaga mabondia na nini huwa wanaenda kujitwini, anatunisha kifua, anafanya. Mtu mmoja alikuwa ananiambia mimi naenda gym niongeze kifua hata nionekane mwanaume nikivaa nguo inakaa. Lakini saa nyingine hata kibaka akikuona umetuna anawaza vizuri. Masawe njoo, Masawe njoo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sijakwambia nenda, usichoke, usichoke. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nataka tuone kitu hapa. Masawe yuko hapa, nimsimamishe na mtu mwingine kwa haraka tu. Njoo Abed. Njoo Abed. Nataka tuchukue kati ya Masawe na Abed. Kibaka akija ni yupi ambaye atampigia mahesabu makali kumuingia hapa? Masawe, si ndio? Maana akiangalia mtu amepanda. Naelewa anachosema? Kuna namna tu akipima anajua yule akinirusha teke nitaenda kule. Lakini anaweza akamwambia Abel, wewe kaa chini ya ulinzi. Lakini anajua Masawe anaweza akaangalia asema hawa na waabudu hao. Naomba mrudi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maliza na nini kwamba huyu ni mshirika mmoja wapo na huyu ni mshirika mwingine, na wote wanajaribu nalo fanana. Huyu limemshinda, huyu analiweza. Tofauti yake ni nguvu walionayo. Huyu ana nguvu za kutosha, huyu ana nguvu kidogo. Kwa hiyo wakati huyu jaribu halimwangushi, yaani yeye hatamwacha Yesu, yeye hatarudi nyuma, kwa sababu ana nguvu za kuhimili. Huyu atasema jamani, nimekata tamaa, huu wokovu basi, narudi nyuma, imeshindikana. Atarudi nyuma kwa sababu amepungukiwa na nini? Na nini? Sasa mimi nataka badala ya watu kuwa dhaifu, wote wawe na nguvu na mshinde majaribu 2024. Sema amina. Asante, mnaweza mkarudi. Mnaweza mkarudi. Kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana Kuna kitu tutaomba hapa, lakini nimekuambia wiki hii tunahitaji kuwa na nguvu za kushinda. Yaani hakuna jaribu kubwa. Hakuna, yaani sikia, sema hiki jaribu, sema Biblia inasema Samsoni akaenda akawapiga wale mbweha wadogo wadogo. Sasa ako hicho jaribu hicho unachosema hawa ni mbweha wadogo wadogo. Na mnafahamu mbweha eh? Vijamaa mmefanana fanana na mbwa mbwa hivi, vioga kweli. Sasa hicho ni mbweha wadogo. Sema haya nayopitia ni mbweha wadogo wadogo. Haleluya. Kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3. Ufunuo sura ya 3. Ufunuo sura ya 3. Kuna mlango umefunguliwa mahali, lakini Ufunuo sura ya 3 mstari ule wa 7 na wa 8. Naomba mtu anisomee tu. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Mpe mtu maiki mara moja asome.
Nitasoma katika jina la Bwana Ufunuo 3 mstari wa 7 na ule wa 8.
Ndiyo.
Nayo inasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye fungua wala hapana afunguaye, naye afunga wala hapana afunguaye.
Ndiyo.
8. Najua matendo yako, tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufungua, kwa kuwa anazo nguvu kidogo, unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
Unazo.
Amen.
Asante. Anasema mlango umefunguliwa. Mlango wa mafanikio upo. Mlango wa kuinuliwa upo, ila unazo nguvu kidogo. Unazo nguvu kidogo. Lakini Biblia inasema pia ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Kitendo tu cha kuzimia. Ngoja nirudie tena. Yaani tufike mahali haijalishi unapita wapi, nguvu iwe ile ile, moto uwe ule. Ngoja nikwambie, kwa Biblia inasema Mungu anamwambia Joshua uwe hodari na nini? Moyo wa ushujaa. Kwa nini? Maana yake ana mambo atapitia, ana magumu atakutana nayo kwenye huduma katika safari hii ya kwenda, lakini naambiwa uwe hodari, sio kitu kirahisi. Uwe na moyo mkuu. Anapita na moyo mkuu, hatingishiki, hatetereki mpaka anafikisha kundi lile. Musa alikwama njiani, lakini Yoshua aliwafikisha. Nataka kina Yoshua, wanaume mpo pia? Wanaume naomba msimame, niwaone wanaume. Na ninyi ni kina Yoshua wa familia zenu. Nanielewa eh? Simameni kama Yoshua, msitetereke. Chochote kikija, lakini hakikisheni mnafikisha lengo. Uimara wenu haupo kwenye kupita kwa jaribu. Uimara wenu upo kwamba mawimbi yalipokuja umesimama au umeanguka. Sema sitaanguka kwa jina la Yesu. Sema sitakufa kabla ya siku zangu kwa jina la Yesu. Sema malengo yangu yatatimia kwa jina la Yesu. Sema amina kubwa, mpe Yesu makofi na vigelegele. Naomba mketi, mketi, mketi. Kwa hiyo